وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم. يقول نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أيها الإخوان الكريم، أحييكم بتحية المباركة، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، وقفت هنا أمامكم أريد أن أتكلم بمختصر عن موضوع الذي سببنا أن حضرنا في هذا المسجد. حضرنا في حفل افتتاح هذا المسجد. المسجد نعمة من نعمة الله سبحانه وتعالى، وكذلك المسجد مركز من مراكز الإسلامية يدخلون فيه الناس 5 أوقات في اليوم وليلة. ماذا فعلون في المسجد؟ يصلون ويقرؤون ويتحدث عن أمور الدين الإسلام. كما كنا نحتاج المسجد لأجل العبادة سبحان الله، لابد أن ندخل ونفعل كما فعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. المسجد منا شيء مهم جدا أيها الإخوة، كما فعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لما هاجر من مكة إلى المدينة، أولا بنى المسجد. لماذا؟ أولا بنى المسجد، ما بنى المنزل. كان يعرف أنا خرجت من مكة جئت هنا المدينة، لابد أن بنى المسجد، سيدخلون الناس وأعلمهم عن دين الإسلام. هكذا فعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لابد أوصيكم ونحن كذلك، لابد أن نفعل كما فعل حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، بعد هذه الكلمة سأدخل في اللغة السواحل، سأتكلم بمختصر. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usia wangu kwa aya moja ama mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa angalizo katika umma wenye imani, angalizo ambalo amewatengeneza, amewaita watu wa maalum wenye imani. Anatoa tahadhari au anatoa angalizo au anatoa maandalizi ya wanadamu wawe katika mfumo huo. Nini anachokizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni herufi nida yakhtas shakhsul iman. Huu ni wito ambao unawahusu haswa watu wenye imani, sio kila mmoja tu. Ana lengo gani? Ana nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaita watu wenye imani? Anawaambia ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa Kumuogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife katika vifo vya kikafiri, vifo ambavyo havina ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfe tayari mmekwisha jisalimisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajisalimisha vipi ikiwa tulikuwa tuna uhitaji msikiti, mashallah, mwekezaji kaja kuwekeza katika kijiji hiki cha Sangara, huyo mfadhili hakijui kijiji hichi, lakini kwa sababu kajua kwamba tayari kijiji hicho kina Waislamu ambao walikuwa wanahitaji jengo, basi nije niwekeze ili niweze kupata jazaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari kashamaliza kazi yake. Kama tunahitaji tufe katika kifo au katika vifo vya kutupelekea kuwa na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapana budi tumiminike na kujaa katika msikiti huu vipindi vitano, ili muradi baada ya kuondoka katika mgongo ardhi tupate jazaa iliyokuwa makubwa sana. Lakini leo hii wal asafi shadid, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, tunahitaji, tunalilia, tunaomba misikiti kwa wafadhili wa aina mbalimbali. Baada ya kujengwa tunaonyeshana umwamba ndani ya msikiti. Huu ni msiba mkubwa sana.
Tumsalie Mtume.
Leo mimi ndiyo muasisi, basi mimi ndiyo masul na ndiyo mtazamaji mkuu wa msikiti huu. Nyinyi wengine wote kama mkitaka kusali salini, hamtaki nendeni huko, mimi ndiyo mkuu wa msikiti huu. Inna lillahi. Wenzetu ambao kwa upande wa pili hawa Wakristo wanavuka, wanasonga mbele kimaendeleo kwa mambo yao, sisi tunajadili ugomvi wa msikiti, kofia imepitishwa shilingi ngapi? Ndiyo tatizo letu leo, na hapa ndiyo tunakosa maendeleo Waislamu. Ni lazima tubadilike na tuwe na mfumo ule ambao aliotuelekeza kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutakapoondoka katika mgongo ardhi tuondoke tayari tumekwisha kuwa ni Waislamu, tayari tunamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kusema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba. Almuradu alhablu huna adinullah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muradi shikamaneni katika kamba ya Allah, bimaana ni dini ya Mwenyezi Mungu, wote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Naendelea kusema wal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, mtu anatawadha kule, anakuja anachungulia ni nani anayeswalisha. Je, anashabihiana na dhehebu langu? Ndio nimfuate. Kinyume cha hivyo inakuwa ni mtihani. Anajikolesha huko nje ili mradi apoteze muda, imamu amalize, basi naye anakuja pa kujiswalia yeye kivyake, kwa sababu ana chuki na imamu. Huu ni mtihani mkubwa sana. Huu msikiti huu, kama kweli tulikuwa tuna uhitaji kilillahi, utatutolea ushahidi kwa Allah na kuingia katika pepo ya Allah kupitia msikiti huu. Na kama tulikuwa tuna uhitaji tuonyeshane umwamba, ufundi wa kusoma, ufundi wa kuongea, ufundi wa majungu, ufundi wa kuteta, utakuwa ni utatoa ushahidi siku ya Kiyama kutuingiza katika moto wa Jahannam. Tumombe Mwenyezi Mungu atunusuru juu ya jambo hili. Tushikamaneni watukufu wa Kiislamu. Kama ni madrasa, inshallah maombi tumeyapokea, nitapeleka kwa wakuu, lakini wakati maombi yanajadiliwa, basi darasa liwe ndani ya msikiti. Ndivyo alivyotumia kipenzi cha umma Mtume Muhammad. Ikhtilafu zetu zote tumekorofishana huko, Waislamu kwa Waislamu, mahakama iwe msikiti, tujadiliane ugomvi uliojitokeza na hatimaye tuweze kupatiana suluhu ndani ya msikiti. Wanandoa wamekorofishana huko, jambo liletwe msikitini, imamu awe ni mashughul kushughulikia jamii iliyoikhtilafiana katika msikiti huu. Lakini tukipelekana huko kudhalilishana kwa wenye viti wa serikali ya mtaa na wenye viti wengine ni Wakristo, hawajui utaratibu wa ndoa za Kiislamu, wote kwa jambo hilo tutaingia katika moto wa Jahannam. Tuutumie msikiti kuwa ni mahakama ya kutuhukumia majambo yetu, kutuhukumia mambo yetu, ili muradi tuweze kupata jazaa duniani na kesho akhira. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie imani na yaqini, kuwawezesha wale ambao wenye kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri katika mgongo wa ardhi na baada ya kutoka katika mgongo wa ardhi. Na vile vile tulijalie kwa kuliombea dua taasisi ya Lajna Afrikia lil Ighatha ikishirikiana na mkurugenzi Mr. Sami kwa juhudi kubwa anaoifanya. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie yale mambo mazito ayaondoe, amjalie aliyokuwa ni mepesi, ili muradi aweze kutenda kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa bora na ni nzuri, ili Ili mradi siku ya Kiyama tuweze kupata pepo wote kwa pamoja kwa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi kubwa anaoifanya. Mwisho kabisa ningemwomba imamu ambaye mliomchagua nyinyi wenyewe nije nimkabidhi funguo ya msikiti huu, kisha inshallah tuombe dua tuweze kuelekea katika ufunguzi wa misikiti mingine, kwa sababu bado tupo katika zoezi hilo. Nakuomba imamu, tafadhali. Simama. Nitakupa shika hivi chini. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bana, kazi kwako, fanya kazi ya dawa, fanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ishughulikie jamii iliyokuzunguka kujua matatizo yao. Ukimwona mtu hajatokea alfajiri msikitini, fanya ziara kumtembelea, tatizo ni nini? Sio tunakaa kwa masuala ya ajabu ajabu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna fihi minal maqbulin wa la taj'alna fihi minal mardudin wa la minal maghdubi alayhim wa la minad dallin. Allahumma nad'uka kama amartana istajib du'ana ya rabbil alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا ارحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب